Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya picha za video kusambaa mtandaoni zikimwonyesha Ibrahim Ajibu Migomba akiwa katika mazoezi ya gym, mjadala ukazuka kama ataweza kuvumilia kutokana na kuwa na sifa ya uvivu. Ajibu yuko Afrika ya Kusini, yani South Africa kwa Madiba, na sasa timu yake ya zamani inazungumzia Young Dar es Salaam Africans, na akiwa pia na timu yake ya Simba Sports Club ambayo imemweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa 2019 2020. Kiungo huyo mshambuliaji ni kati ya wachezaji walio nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kambi hiyo. Hali inaonyesha kuwa kambi ni bora kabisa, inastahili kwa timu yenye malengo. Mjadala wa Ajibu umeenda maneno mawili aliyopewa kila mara, moja kuwa ni uwezo sana katika kucheza soka, pili kwamba ana tatizo hasa kuhusiana na uvivu au kutokuwa msikivu au kijana asiyejituma. Wakati anaondoka Simba kwenda Yanga, kilichoelezwa ni hicho hicho kwamba ni mchezaji asiyejituma, badala yake kutumia kipaji chake kuwa msaada akageuka mvuto kurudi nyuma, hivyo akaonekana hana msaada, na huku Yanga wakionekana wana mashamsham, Simba akamwachia akaondoka kiulaini kabisa kuelekea Young Dar es Salaam Africans. Lakini kipindi ambacho Ajibu alikuwa anaondoka kwenda kujiunga na Yanga, Simba ambao walimkuza katika timu yao ya vijana wala hawakuonekana kusikitika. Mwisho yakatokea mambo mawili, Simba kufanya vizuri zaidi bila Ajibu, lakini Ajibu kufanya vizuri kwa muda kabla ya mwisho kuonekana kama alijua anaondoka Yanga, akapunguza kasi na ubora ukaporomoka. Kumbuka kocha Mwinyi Zahera alilazimika kumteua kuwa nahodha akimvua mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton, hali iliyoonyesha hivi sasa ama Zahera ni mwerevu, alijua uwezo wa Ajibu na akajua mhusika hakuwa akitumia wote, akipewa jukumu la nahodha ataingia hofu ya kuangusha wenzake na kujituma zaidi. Zahera alifanikiwa nusu, lakini baadaye baada ya Ajibu kuonekana amejua anakwenda Simba, akawa tena hana hofu wala sababu ya kujituma nguvu, badala yake kusubiri hamu ya siku yake ya kutambulishwa rasmi kama amerejea nyumbani na nyumbani kumenoga. Simba ndio waliokuwa wamechukua uamuzi wa kumwacha Ajibu akaondoka kwenda Young Dar es Salaam Africans. Safari hii Yanga nao wakasema maneno yanayofanana na Simba kabisa. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema wanamsubiri Ajibu kwa kuwa wanao mkataba wake, akiona anafaa wamkaribisha mezani, akiona haiwezekani anataka kwenda watamtakia kila laheri. Kuna jambo kubwa la kujifunza hapa kwamba Ajibu mwenyewe ana kipaji kikubwa, mifano ipo, lakini wakati wake wa kuondoka hakuna anayeshituka, hakuna anayempigania abaki. Jiulize, huwa anachoshwa mwishoni au anachoka mwishoni? Kwamba si mchezaji ambaye anaweza kumaliza na kasi aliyoanza nayo, au si mtengenezaji mwendo ule ule ananyosha anavyoanza Simba akamaliza taratibu, mwisho akaona anaondoka. Yanga hali kadhalika akafanya hivyo hivyo, sasa amerudi tena Msimbazi. Msimu uliopita alifungia Yanga mabao 6, lakini akatoa asisti zilizozaa mabao 17. Lakini pia hili si jambo dogo, na huenda hata wachezaji hao wageni waliosajiliwa nchini ni vigumu kufanya jambo hilo. Asisti 17 au ukipiga idadi hiyo ya mabao ni mtaji mkubwa wa ajabu. Lakini pia kabisa neno angekuwa angejitambua linaendelea kuzunguka. Maana hiyo Ajibu alikuwa na uwezo wa kufunga mabao zaidi ya asisti alizofanya. Sasa tujiulize, kurudi Simba au kweli amebadilika au ataanza kwa mbwembwe mwanzoni kwa kuwa tayari amekuwa mgeni tena, halafu akazoea kama kawaida, atamaliza taratibu tena. Mwishowe Simba wataona hata akienda Yanga tena poa tu, naye ataondoka zake. Majibu ya mengi ambayo nimeuliza nayo Ajibu mwenyewe. Safari hii ana nafasi ya kuonyesha kwamba yule aliyeondoka Simba kwenda Yanga anatofautiana mambo mengi sana huyu.
Mfano, umri tayari ni tofauti. Wakati huo anaondoka Simba alikuwa boyfriend, yani mpenzi wa mtu, leo ni husband, yani mume wa mtu. Anajua kuna tofauti inavyofikiria mume au mtu mpenzi wake. Mtu akitokea kuwa mume akifikia kama mpenzi, basi ujue kuna tatizo. Lazima Ajibu atakuwa anaangalia mbali zaidi, kwa maana wakati akiondoka Simba pia alikuwa mvulana, sasa ni mwanaume, baba kuwa tayari ana mtoto, Mungu amkuzie. Hivyo unaelewa kuwa majukumu yanaongezeka siku inavyosonga, yanazidi kuwa mengi zaidi, maana mtoto anakuwa na huenda familia ikakua zaidi. Kile ambacho kimekuwa kikisubiriwa na watu wengi, mfano Ajibu alijitambua na kujituma, Ajibu kusimama na kutumia uwezo wake ambao watathmini wamekuwa wakiona hafanyi hivyo, na hili lina ukweli, basi ndio umefika wakati. Uthibitisho kwamba alikuwa na upungufu Simba na Yanga ndio waliothibitisha, hasa wakati wa kuondoka Simba wameamua kuamini tena yeye kama binadamu yeyote ana kila sababu ya kuonyesha hili, ingawa wakati akirekebisha hili kwa kuwa mawili, kuamka au kuanguka milele. Ajibu atachagua ajirekebishe au kusimama, ikiwezekana baadaye kuwa gumzo hasa au aanguke milele, kwa kuwa wako wengi wenye kipaji kama cha kwake leo wanaishi kwa tabu sana, wakilalamika kuonewa, lakini wengine wa kutokutendewa haki, lakini uhalisia wao ndio waliokuwa chanzo cha leo maumivu yanayoendelea kuandama. Kumbuka Ajibu Migomba ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba aliyekuzwa katika kikosi cha pili cha Simba, nikizungumzia kikosi B ama under 20 ya Simba, huku akiuzwa baadaye baada ya kuichezea sana Simba katika misimu kadhaa na kuuzwa katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans wanayoita wenyewe timu ya wananchi. Sasa akiwa ameondoka tena kutoka Yanga kurudi kule alikotolewa ama alikotoka na kukuzwa kabisa kisoka. Ajibu alitambulika kutokea Simba. Ajibu leo hii ni nyota wa Taifa Stars. Ajibu leo hii ana uwezo wa kutamkwa. Ajibu leo hii alitamkwa na TP Mazembe ya DR Congo kama miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakihitajika kuweza kufanyiwa usajili, lakini likashindikana. Simba wakapata saini yake. Huenda waliipata kutokana na ukaribu waliofanya kipindi kilichopita. Nazungumzia misimu kadhaa kama timu yake ya nyumbani, na kweli nyumbani kumenoga. Ajibu amerejea Simba. Je, atafanya maajabu makubwa? Jibu unalo wewe, acha kwenye maoni, andika kwenye comment kile unachofikiri ni sahihi kuelekea kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Lakini pia unao nafasi ya kusubscribe channel yetu kama hujafanya hivyo, kisha bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada hapo hakikisha unabonyeza alama kengele kupokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha unanifollow pia kwenye akaunti yangu ya Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Lakini pia usisahau kufollow akaunti ya Instagram ya Dream Online TV kwa kuhakikisha unapata updates pamoja na taarifa zote moto moto zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na uwe na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo ni rahisi wewe kupata taarifa zote hizi bila wasiwasi. Nazungumzia Dream Online TV.